Wakati mataifa ya Tanzania na Uingereza yakiadhimisha miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia, ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza umeratibu zoezi la uwasilishaji wa memorabilia kwa waheshimiwa mabalozi wastaafu ambao waliwahi kuhudumu katika kituo cha London nchini Uingereza. Hafla hiyo imefanyika katika hoteli ya Protea Oyster Bay jijini Dar es Salaam kama sehemu ya kukumbuka na kuenzi michango mikubwa katika kukuza uhusiano wa kidiplomasia baina ya Tanzania na Uingereza. Zoezi la ugawaji wa kumbukumbu kwa waheshimiwa mabalozi hao limefanyika tarehe 22 Oktoba 2024 na kuongozwa na mwenyekiti wa Umoja wa Mabalozi wastaafu Balozi Azizi Mlima akiambatana na wawakilishi wawili kutoka ARTA na mkurugenzi msaidizi kutoka idara ya Ulaya na Amerika. Akizungumza kwa njia ya simu, Mheshimiwa Balozi Kairuki ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Uingereza aliwashukuru mabalozi wahusika na wawakilishi wao kwa kushiriki katika hafla hiyo pamoja na kuahidi kuendelea kuenzi kazi zao nzuri zilizoacha alama kubwa ya ushirikiano baina ya Tanzania na Uingereza kwa kuzifanya kuwa endelevu.
Leo tunajivunia mahusiano ya Uingereza na Tanzania kuwa ni imara, ni mazuri, lakini hatuwezi tukasahau kwamba haya mambo hayajajijenga yenyewe, yamejengwa. Wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa, na watu wenye mchango muhimu na mkubwa ni nyinyi waheshimiwa balozi ambao mlitangulia kuhudumu hapa. Kwa hiyo sisi tu, kwa niaba ya wengine wote ambao tumefuata baada ya nyinyi tunawashukuru sana. Kwa kweli kazi tunazofanya sasa hivi zinatokana na misingi imara ambayo mliiweka, na kwa kweli tuna deni kwa sababu tukiangalia records mambo makubwa mengi yalifanyika huko nyuma, na sisi katika zama hizi tunawajibika kuya sustain na kuyaendeleza zaidi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuombea, muendelee kutuongoza, muendelee kutushauri kwa yale yote ambayo mnadhani tunaweza tukayafanya ili mahusiano ya Uingereza na nchi yetu yaendelee kuimarika zaidi na yawe na manufaa kwa Watanzania wote tunaowakilisha. Kwa baada ya maneno haya machache, ni washukuru tena kwa kuhudhuria hafla hii, ni shukuru tena Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na nishukuru tena Balozi Azizi Mlima. Asante sana.